Next.
Karibuni ndani wapendwa, karibuni ndani.
Historia fupi ya shirika la Child Hope Tanzania CHT. Ni shirika linalohudumia watoto wenye ulemavu, yatima na waishio katika mazingira magumu na hatarishi, yenye namba ya usajili NGOS 00008043. Lipo mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Ubaruku. Shirika hili lilianzishwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 2014 na Dafroza Anthony Mbota likiwa na wanafunzi 25 wakiwa katika makundi yafuatayo: walemavu 11, yatima 5, waishio katika mazingira magumu na hatarishi 9 na mwalimu mmoja. Mpaka sasa shirika limeandikisha watoto 100, walemavu 30, yatima 20, waishio katika mazingira magumu na hatarishi 50. Walioandikishwa mwaka huu 2024 wapo 30, wanaohudhuria 25. Mafanikio ya kituo. 2014 tulipeleka watoto 21 shule za msingi Ubaruku, Mkumbwe na Utiego. 2015 tulipeleka watoto 19 shule za msingi. 2016 tulipeleka watoto 16 shule za msingi. 2017 tulipeleka watoto 24 shule za msingi. 2018 tulipeleka watoto 17 shule za msingi. Pia tumefanikiwa kupata wafadhili kutoka Australia, shirika la Global Learning Foundation ambalo tayari wametujengea madarasa mawili, ofisi moja, vyoo pamoja na jiko. 2019 tulipeleka watoto 14 shule za msingi. 2020 na 20 tulipeleka watoto 22 shule za msingi. 2021 tulipeleka watoto 18 shule za msingi. 2022 tulipeleka watoto 11 shule za msingi. 2023 tulipeleka watoto 20 shule za msingi. Tunaendelea kutoa huduma kwa makundi hayo bila gharama yoyote. Changamoto: hatuna mabweni ya kuwatunzia watoto, hatuna maji, hatuna umeme, hatuna usafiri, yani gari la shule kwa ajili ya kubeba watoto, maana baadhi ya wazazi na walezi hawawezi kutembea kuwaleta na kuwafuata watoto wao, hasa walemavu, kutokana na kukosa pesa kwa ajili ya kukodi bajaji au pikipiki, hivyo inapelekea mahudhurio kuwa hafifu. Hatuna vifaa vya viziwi ambavyo vinatakiwa 4. Tuna upungufu wa wheelchair, yani baskeli za walemavu 12. Hatuna fensi, yani uzio. Malengo: kuendelea kutoa elimu kwa wazazi na walezi wanaoishi na watoto wenye ulemavu, yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kuendelea kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum. Kuendelea kuboresha afya na elimu kwa watoto. Kuendelea kutafuta wafadhili ndani na nje ya wilaya. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mbunge mstaafu wilaya ya Mbarali Haruni Pili Mohamed, Mheshimiwa Ruben Mfune aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali, CRDB Benki Mbarali Branch, familia ya mkurugenzi wilaya ya Mbarali, Montfort Secondary School Mdindile, Gulza Sabili, Mheshimiwa Kulani Huseni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbarali 2015, CCM mkoa, wilaya na kata, kikundi cha Mama Afrika Lujewa, kanisa la KKKT Utego, kanisa la KKKT Lujewa, Mama Sabiti mlezi wa kituo, klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga, UWT mkoa wa Mbeya, NMB Bank Mbarali Branch, TANESCO mkoa, Baba Paroko Romanus Miale Ujewa. Asante, imesoma kwenu nami Wema Jairus Mpagike kwa niaba ya mkurugenzi Dafroza Anthony Mbota.